Waziri wa ardhi katika kaunti ya Mombasa, Mohammed Hussein, alikamatwa na maafisa wa usalama na baadaye kuachiliwa kwenye kesi inayohusu kulawitiwa kwa mwanablogu mmoja mjini humo. Waziri huyo aliyetuhumiwa kuhusika na njama ya ulawiti ameachiliwa kwa dhamana huku mashirika ya haki yakishutumu tukio hilo ambalo sasa Gavana Abdulswamad Nassir anasema linamlenga kisiasa.
Kwa saa 24 waziri wa ardhi wa Mombasa Mohammed Hussein alikuwa chini ya himaya ya polisi akihusishwa na njama ya kutekwa nyara na kulawitiwa kwa mwanablogu mmoja wiki 3 zilizopita. Waziri huyu akiachiliwa kufuatia ombi la dhamana kutoka kwa mawakili wake. Haya yakijiri huku mashirika ya haki yakijumuisha Utu Wetu, ICJ, Wakfu wa Wangu Kanja na chama cha wanablogu nchini wakilaani tukio hilo, mashirika haya yakitaka wahusika kukamatwa.
For both me and my family.
Haya yakijiri huku gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir akijitenga kufahamu lolote kuhusu tukio hili alilolitaja kuwa kisingizio cha kisiasa.
Mamangu aliyenizaa kwanza aliandikiwa summons afike, mimi nimeandikiwa summons nifike, na hata ile video ilipotoka, kama binadamu yoyote nilisikitika, lakini hakuna bora kama mzazi akikwambia yachukulie na haya pia yatapita.
Washukiwa wanne waliokamatwa na kushtakiwa wanazuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa hadi Oktoba 14 ambapo watafahamu iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.